Yangu katika imani, madha taqulu inda al-atis, utasema nini kwa yule atakayechemua? Idha atasa iddata marrat, atakapochemua mara nyingi. Tuelewana Kiswahili hapo eh? Maana kuna mtu akichemua anazipiga kama tatu nne hivi, che alhamdulillah, che alhamdulillah. Wewe utakazana yarhamukallah, yarhamukallah. Je, itakuwaje atakapokuwa zimezidi zile chemuzi zake? Watakiwa ufanyeje? Itabidi nisimamie hapo insha Allahu taala. Wa inzada ani thalath, na pindi atakapozidisha zaidi ya mara tatu. Amesema ya kwanza alhamdulillah, baada ya kuchemua, ya pili alhamdulillah, ya tatu alhamdulillah. Sasa ziada ya nne inafuata, fala yushammatu, hapo hatakiwi kuambiwa yarhamukallah, bali yudaa lahu bilafiyati, bali anaombewa dua ili apate afya. Mgonjwa huyo, huyo si mzima, ni mgonjwa huyo. Chemuzi karibu nne, wewe uko naye. Ya nne muombee dua Allah subhanahu wa ta'ala amponye, kama warada an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Abdillah bin Abi Bakr an abihi, kutoka kwa Abdillah mtoto wa Abi Bakr kutoka kwa baba yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, ina atasa, pindi anapochemua, fashamituhu, basi mwambie yarhamukallah. Thumma in atasa, kisha akichemua mara ya pili, fashamituhu, mwambie yarhamukallah. Thumma in atasa, kisha akichemua mara ya tatu, fashamituhu, mwambie yarhamukallah. Thumma in atasa, kisha akichemua kwa mara ya nne, fakul, mwambie mgonjwa huyo, innaka madhunukun, hakika yako wewe baba mgonjwa. Mwambie kabisa, si maneno ya Mtume bwana, wewe ni mgonjwa, maana yake pata ushauri wa daktari. Qala Abdullah bin Abi Bakr la adri abada thalitha, akasema huyu bwana sijui zaidi ya mara tatu.